Habari mpendwa mtazamaji, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo nimeungana na YouTubers wenzangu Rukia Laltia na Hadija Sheban. Mimi nitapika mchuzi wa kuku, Rukia Laltia naye atapika mchuzi wa nyama, Hadija Sheban naye atapika mchuzi wa samaki wa nazi. Na hope mutazipenda resipi zetu, na usisahau kusubscribe na kubofa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zetu za kila wiki.
Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo nimewaandalia upishi wa kutengeza rosti la kuku la vitunguu. Rosti hili ni tamu na ni tamu sana. Ukiangalia hii video mpaka mwisho, na wewe utaweza kutengeneza rosti kama hili ama zaidi ya hili. Na kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza kutayarisha rosti letu la kuku wa vitunguu, utahitaji kuku kilo 1. Hapa nina vitunguu kama mnavyoviona, nimetumia vitunguu nusu kilo, na hapa nina vitunguu saumu kama punje 5 hivi, na hii hapa ndo size ya tangawizi nitakayoitumia. Na hapa nimetumia jumbo, unaweza kutumia Maggi ama Royco. Na hapa nina bizari ya kusaga, hii hapa ni bizari nzima, na hii hapa ni pilipili manga, na hapa nina majani ya bei. Katika kinu changu nitaweka tangawizi na kitunguu saumu, nitachanganya na hii bizari na pilipili manga na nitazipondea pamoja mpaka ziwe laini. Na baada ya kuponda mchanganyiko wako kama huu, utauweka katika kuku wako na utachanganya vizuri, na utamroweka kuku huyu na viungo hivi kiasi cha dakika 20 mpaka 30. Tutaweka na hii bizari yetu ya kusaga pia, na utachanganya tena vizuri. Na baada ya dakika 20 utaweka pani yako katika moto ama sufuria, kisha utaweka mafuta kiasi, itafuatilia na vitunguu vyako. Na utaviacha vitunguu vyako viive, yani visiive sana, samahani. Na baada ya vitunguu vyako kuiva kama hivi kiasi tu, utaendelea na kuweka jumbo yako na utakoroga tena, kisha utaweka haya majani ya bei na utakoroga tena. Mwisho kabisa tutaweka kuku wetu na utawaacha wapikike kiasi, kisha tutaongeza maji robo kikombe, kisha utaweka na maji robo kikombe ili kuku wako apate kupikika, na utamkoroga na utamfinika kumwacha apikike kiasi ya dakika 10 mpaka 15. Kama mnavyoona kuku wetu anapikika vizuri, lakini bado hajaiva vizuri.
Utamwacha aendelee kuiva vizuri katika moto mdogo mdogo. Usimharakishe kuku wako, kwani anatakiwa aive vizuri sana. Na kama mnavyoona rosti letu liko tayari. Hili ni rosti la vitunguu. Sasa hii tunaenda kulipakua. Na rosti letu la vitunguu lipo tayari kama mnavyoliona. Rosti hili ni tamu na ni tamu sana. Unaweza kulia wali ama mkate ama kitu chochote kile unachopendea nacho. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.
Na usisahau kuangalia video ya Rukia Laltia na Hadija Sheban. Links zao nitawekea hapo chini katika description box. Asanteni na kwaherini.